Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza dawa ya kupunguza uzito. Dawa hii ni rahisi sana na mtu yoyote yule anaweza kuitengeneza akiwa nyumbani kwake. Usikubali kuliwa hela zako kwa kununua dawa za kupunguza uzito. Dawa unayo nyumbani kwako na unao uwezo wa kuitengeneza kwa mikono yako wewe mwenyewe. Hii ni kweli kabisa na wala si utani. Mimi mwenyewe nikiwa ni shahidi namba moja. Nimeshawahi kutumia dawa hii mara nyingi sana na imeweza kunisaidia. Na wewe ukiweza kuzingatia masharti ya dawa hii, utaweza kupungua uzito wako na pia utaweza kumaintain uzito wako kwa muda mrefu. Sasa basi, twende moja kwa moja nikuelekeze jinsi ya kutengeneza dawa hii. Naomba nikukumbushe kama wewe ni mgeni katika channel hii na kuomba usubscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Na kama wewe tayari ni subscriber, basi karibu kutazama video hii pamoja na nyingine zinazofuata. So, kama unavyoweza kuona hapa, hivi ni vitu ambavyo tutakwenda kuvitumia kwa ajili ya kutengeneza dawa yetu. Hapa tuna tango moja. Hakikisha unachagua tango zuri, yani fresh. Usije ukachagua tango ambalo limeiva au limeanza kuharibika. Na pia tuna malimao manne. Unaweza kuyaona malimao ni haya hapa manne. Pia hakikisha malimao yako yanakuwa ni mazuri na ni mazima. Usije ukachagua malimao yaliyochoka au yaliyoanza kuoza. Na pia tuna kipande cha tangawizi. Kipande cha wastani tu. Unaweza kuona kipande changu jinsi kinavyoonekana. Kwa hiyo utakadiria tu wewe mwenyewe ka kipande ambako ni kawastani kama haka hapa. Pia utatakiwa uwe na jagi. Jagi hilo hakikisha lina ujazo wa lita 1 au na zaidi, kwa sababu tutahitajika kuweka kimiminika ambacho kina ujazo wa lita 1. Na pia hakikisha jagi lako linakuwa ni transparent. Linaweza likawa la plastiki au la kioo, ni wewe mwenyewe, itategemea na uwezo wako. Na pia kitu kingine ni kisu. Hakikisha kisu chako kinakuwa na makali ya kutosha ili kuepusha usumbufu wakati wa kukatakata. Pia utatakiwa kuwa na maji safi na salama. Yaani inamaanisha hakikisha maji yako yanakuwa ni masafi na yaliyochemshwa ili kuweza kuua vijidudu vyote ambavyo vinaweza kupatikana kwenye maji. Na itapendeza zaidi kama maji yako yatakuwa ya uvuguvugu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona hivi ndivyo vitu ambavyo unaweza kuvitumia katika kutengeneza hii dawa kwa ajili ya kupunguza uzito. Na unapoandaa vitu vyako hakikisha unaviosha vizuri ili kuweza kuondoa takataka zote na bakteria wote ambao wanaweza kuwepo kwenye vitu hivi. Pia utatakiwa kuzingatia usafi wa vyombo vyako utakavyovitumia pamoja na mikono yako. Kwa hiyo hilo lizingatiwe sana. Hakikisha unanawa vizuri mikono yako. Hakikisha hauna kucha ndefu ambazo zinaweza kuficha uchafu wa aina yoyote. Mambo ya kiafya yazingatiwe na yapewe kipaumbele katika kutengeneza dawa hii, kwa sababu usipokuwa makini unaweza kujitengenezea wewe mwenyewe bomu la kujisababishia magonjwa. Kwa hiyo zingatia sana usafi. Hivi vitu vyangu kama unavyoviona tayari nimeshaviosha na mikono yangu ni misafi na vyombo ninavyovitumia pia ni visafi. Sasa hatua zipo kama ifuatavyo. Nisikilize kwa makini sana. Inatakiwa ufanye kama mimi ninavyofanya. Ukikosea ukaenda kinyume utaharibu dawa yako. Hatua ya kwanza, utachukua tango lako hili hapa, utalikata nusu, yani katikati. Unaweza kuona. Baada ya hapo, utatakiwa kukatakata tango hili katika vipande vidogo vidogo, yani kama ambavyo unakataga vitunguu. Sasa na hili tango itatakiwa ulikate katika vipande vidogo vidogo. Hakikisha vipande vinakuwa ni vyembamba, na ndio maana hapo awali nilisema hakikisha kisu chako kinakuwa ni kikali vya kutosha. Hii itakusaidia sana katika kuweza kukadiria saizi ndogo.
Zingatia sana vipande vyako viwe vidogo vidogo. Hii itasaidia sana hili tango liweze kudissolve vizuri kwenye dawa yetu. Sasa ukikata vipande vikubwa vikubwa itakuwa ni vigumu kidogo hili tango kuweza kudissolve kwenye dawa yetu. Kuna watu wanaweza wakauliza, je, siruhusiwi kusaga kwenye blender? Hapana. Kwa hii dawa haturuhusu kusaga kwenye blender. Inatakiwa ukate katika vipande vidogo vidogo. Hii ina maana kubwa sana. Unaposaga kwenye blender unakuwa unatengeneza kitu kingine kabisa, na unapokatakata pia ni kitu kingine. Kwa hiyo kwa dawa yetu hii inahitajika ukatekate na kisu. Ukishamaliza kukata tango lako, sasa ni zamu ya malimao. Hiki kipande kingine cha tango hakitatumika. Unaweza ukakitumia mwenyewe kwenye matumizi mengine. Unaweza ukatengenezea kachumbari au ukala kama tunda. Sasa haya malimao nayo itatakiwa nayo tuyakatekate katika vipande vidogo vidogo kama ambavyo tulikata tango. Usimenye maganda wala usitoe mbegu. Hivi hivi limao lilivyo. Kila kitu hapa kilichopo katika limao kina umuhimu wake katika dawa yetu. Kwa hiyo usije ukaongeza ujuzi ukasema hebu ngoja nilimenye. Hapana, usimenye chochote. Maganda yake hivi hivi pamoja na mbegu zake hivi hivi itatakiwa ukatekate. Kwa hiyo utakatakata kama hivi. Utaweza kuona muonekano wa vitu vyangu ambavyo nimevikatakata kwenye jagi. Hivi huku chini ni tango na hapa juu tumeongezea vipande vya malimao manne. Sasa kinachofuata ni tangawizi. Nayo hii tangawizi usimenye maganda na wala usiisage. Naomba mzingatie sana hili, maana kuna watu wanaweza wakaona ni bora zaidi nitumie kile kisagio cha tangawizi niisagesage. Hapana, usisage. Katakata na kisu kama ambavyo tulikata tango pamoja na limao. Zingatia sana hili, maana najua tu kuna watu watatamani kusaga hii tangawizi. Kwa hiyo utaikatakata kama hivi. Hakikisha vipande vyako vinakuwa vyembamba kadiri uwezavyo. Sasa final, vitu vyetu vyote tayari tumesha vikatakata, vipo ndani ya jagi. Unaweza kuona muonekano wa vitu vyetu kwenye jagi. Lengo la kutumia jagi ambalo ni transparent ni ili uweze kuona muonekano wa vitu vyako ndani ya jagi. Baada ya hapo sasa utatakiwa kuweka maji yako ambayo ni safi na salama. Sasa maji haya tutayamiminia kwenye jagi. Na nilisisitiza hapo nyuma, hakikisha jagi lako linakuwa na ujazo wa lita 1 na kuendelea, kwa sababu ni lazima haya maji yaingie lita 1 kwenye hili jagi. Na hili jagi langu lina ujazo wa lita 1. Baada ya hapo tutatakiwa kuchanganya ili huu mchanganyiko wetu uweze kuchanganyika vizuri. Yaani kilichopo chini kiweze kuja juu na kilichopo juu kiweze kuja chini. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo tutatumia kijiko ili kuweza kuchanganya. Sasa kwa kuwa hili jagi letu ni transparent, itakuwa ni rahisi kujua kama huu mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri au la. Kwa hiyo utaweza kuona. Hakikisha unachanganya mpaka uweze kuona tango linaibukia juu ambalo lilikuwa chini, na hivi vipande vya malimao pamoja na tangawizi vinafika mpaka chini. Hapo utaweza kujihakikishia kwamba mchanganyiko wako tayari umeweza kuchanganyika vizuri. Nadhani hapa tayari mchanganyiko wetu umeweza kuchanganyika vizuri.
Baadhi ya malimao tayari yameshafika mpaka chini na baadhi ya vipande vya matango tayari naviona vimefika mpaka juu. Unaweza kuona muonekano wa dawa yetu. Dawa hii kwa jina jingine tunaita detox. Hii ni dawa ambayo inatumika kutoa sumu mwilini, au kwa maana nyingine ni dawa ambayo ina restore mwili wako. Yaani inavifanya vile viungo vyako vya ndani ya mwili viweze kufanya kazi upya, yaani vifufuke. Ni sawa na simu yako. Simu yako ikishaingia baadhi ya virusi, bugs za hapa na pale, utahitaji uirestart ili iweze kufanya kazi tena vizuri kama ambavyo ilikuwa inafanya kazi hapo awali. Pia mwili wetu unahitaji huduma hiyo. Sasa hii dawa ina uwezo wa kurestart mwili wako. Ina uwezo wa kufanya viungo vyako vya mwili viweze kuwa vipya. Hapa nikimaanisha moyo wako, maini, figo pamoja na seli zote za mwili wako. Sasa mpaka hapa itakuwa tayari dawa yetu imekamilika. Itatakiwa uihifadhi dawa hii ukiwa umeifunika hivi kwa muda wa masaa 12. Baada ya hayo masaa 12, kila kitu katika jagi hili kitakuwa tayari kimesha dissolve kwenye maji haya, na utatakiwa kunywa hayo maji mara mbili kwa siku. Yaani kwa mfano, ukianza kunywa saa 12 asubuhi na saa 12 jioni pia utatakiwa kunywa. So naomba hapo nieleweke vizuri. Dawa hii ukishaitengeneza, utaiacha kwa muda wa masaa 12 ili iweze kudissolve vizuri kwenye maji. Hayo masaa 12 yakishapita ndipo utakapoweza kuanza kuitumia dawa hii. Yaani kwa mfano, huu muda ambao umetengeneza, labda umetengeneza saa 12 jioni. Ukishamaliza kutengeneza utaiacha mpaka saa 12 asubuhi. Kuanzia hiyo saa 12 asubuhi utakunywa nusu lita ya maji yanayotoka katika dawa hii. Ukishakunywa asubuhi, pia jioni saa 12 utakunywa tena nusu lita ya maji yanayotoka kwenye dawa hii. Na hapo maji yako yatakuwa yameisha kwenye dawa hii, yatakuwa yamebaki tu makapi. Hayo makapi yatupe, yanakuwa tena hayana kazi. Kwa hiyo nadhani kwenye suala la muda na matumizi nitakuwa nimeeleweka vizuri kabisa. Sasa nisikilize kwa makini. Haya yafuatayo ni masharti ya dawa hii, yani detox yetu. Dawa hii inatakiwa itumike kwa muda wa siku 7 tu. Na kipindi unatumia dawa hii, hakikisha unapunguza matumizi ya junk foods. Yaani acha kabisa matumizi ya vyakula ambavyo vinaleta sumu mwilini na vyakula ambavyo ni less nutrient. Acha kabisa vyakula vyenye sukari pamoja na wanga kwa wingi. Zingatia kula mboga za majani pamoja na matunda kwa wingi. Acha kabisa matumizi ya vyakula vya viwandani kama vile soda, biskuti, juisi za dukani na vitu vyote ambavyo ni vya kiwandani. Achana navyo kabisa, kwa sababu hapa lengo letu ni kutoa sumu mwilini na kuufanya mwili uwe mpya. Sasa vile vitu ambavyo vilisababisha mwili wako ukawa na sumu, vilisababisha seli za mwili wako zikachoka, viache, achana navyo. Focus kwenye vyakula natural. Pia vyakula vya wanga, zingatia sana kula katika portion ndogo, yani size ndogo. Halafu hakikisha mwisho wa chakula chako cha usiku ni saa 1. Yaani ikishafika saa 1 uwe umeshakula chakula cha usiku. Kama ukichelewa sana basi isizidi saa 2. Na pia unapokula chakula chako siku nzima, zingatia fomula hii hapa. Asubuhi na mchana unaweza kula vyakula vya wanga kwa sababu ni muda ambao mwili unafanya kazi. Kwa hiyo vile vyakula vinaweza kutumika na mwili. Lakini inapofika jioni, punguza idadi au size ya vyakula vya wanga. Zidisha sana mboga mboga, matunda na protini. Epuka sana kushindilia mlima wa ugali au wa wali katika mlo wako wa usiku. Ukizingatia hayo, utaweza kupunguza kilo nyingi sana ndani ya siku 7 na hata baada ya kuacha kutumia dawa hii. Kabla hujaanza kutumia dawa hii, pima uzito wako. Ukishamaliza kutumia dawa hii baada ya siku 7, pima tena uzito wako, alafu njoo na ushuhuda wako hapa hapa kwenye comment. Kwa hiyo zingatia sana yale ambayo nimekuelekeza. Na unapomaliza tu ile nusu ya maji ya kwenye jagi hili, hapo hapo unaanza kutengeneza dawa nyingine kwa ajili ya kuendelea kunywa siku inayofuata. Utaendelea na ratiba yako hiyo hiyo mpaka siku 7 zikamilike. Kwa hiyo kila siku utakuwa una kazi ya kutengeneza dawa hii. Na ili uweze kumaintain uzito wako kwa muda mrefu, yani usinenepe tena, hakikisha unakuwa na lifestyle nzuri. Epuka sana vyakula vya viwandani, junk foods, na pia pendelea sana kula mboga mboga, matunda na protini. Punguza ulaji wa sukari na wanga. Hivyo ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevifanya na vimeweza kunisaidia. Kwa hiyo ninao ujasiri wa kukuambia na wewe kafanye hivyo, utaweza kupata matokeo mazuri. Na si mimi tu imeweza kunisaidia, watu wengi sana dawa hii imeweza kuwasaidia. Kama unajali afya yako, tengeneza dawa hii na uanze kuitumia leo hii. Itakupatia matokeo mazuri sana na ninaamini utakuja kunishukuru. Na ninaomba kusisitiza tena, kabla ya kuanza kutumia dawa hii, nenda kapime uzito wako. Na baada ya kumaliza kutumia dawa hii, kapime tena uzito wako, halafu rudi hapo chini kwenye comments utuambie umepungua kilo ngapi. Wapo watu ambao wanauza detox hii kwa bei ghali sana, lakini mimi nimekupa maarifa haya bure kabisa, uende ukatekeleze nyumbani kwako. Basi naomba niwatakie kila la heri na usisahau kusubscribe channel hii, na kama utakuwa na swali lolote lile usisite kuniuliza hapo chini kwenye comment. Asante sana.